Hope Mwaibanje ni kinara kwenye matokeo ya mtihani ya kidato cha nne mwaka wa 2018. Yeye ndoto yake ni siku moja kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake pale atakapohitimu masomo ya chuo kikuu, lengo likiwa ni kuhudumia jamii inayomzunguka. Hope amehitimu masomo yake katika shule ya sekondari Ilboru ya huko Arusha, na hii leo mwandishi wetu Kakuru Msimu amefika nyumbani kwao na kuzungumza naye pamoja na wazazi na majirani wa familia yao.
Mara baada ya kupata taarifa za kijana Hope Mwaibanje kuongoza katika mtihani wa kidato cha nne kwa matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani la Taifa, nimelazimika kufika nyumbani kwao katika mtaa wa Juhudi, eneo la Ilemi hapa jijini Mbeya.
Historia yangu ya kimasomo ilianzia hapo na namshukuru Mungu nikapata nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Ilboru mkoani Arusha, na nilikwenda kule shuleni na namshukuru Mungu kwa form 1 maisha hayakuwa mazuri sana kwa kufaulu naweza nikasema, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni lugha, kwa sababu nimesoma shule ya Kiswahili na nikakutana na wanafunzi wengi kule wamesoma hizi shule za English medium.
Kutosoma shule ya mchepuo wa Kiingereza hakukumkatisha tamaa, bali aliendelea kupambana. Lengo la kufanya hivyo ni kutimiza azima yake ya kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake.
Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa daktari kwa sababu napenda sana kusaidia jamii yangu, hasa Watanzania wenzangu ambao watapata matatizo, na pia kuleta mabadiliko katika familia.
Mzee Cosmas Mwaibanje ni baba mzazi wa Hope anayejishughulisha na kilimo. Anamwelezea kijana wake kuwa msikivu toka akiwa mdogo na kwamba amefuata nyayo za kaka zake wawili ambao wamehitimu chuo kikuu.
Mtoto wa kwanza amesoma na amemaliza form 6 na ana degree. Wa pili naye aliwahi alikuwa kwanza kimkoa, alienda kusoma Ilboru huko kwa alikosoma mdogo wake. Watatu ni wa kike, amemaliza form 4. Matokeo yake yalikuja lakini hakupendeza sana. Wa nne naye form 4, matokeo yalikuja hayakupendeza sana, karudia tena shule anasoma saizi. Na huyu Hope ndo watano. Yupo wa sita wa mwisho ambaye yuko darasa la 6.
Jambo la kufurahisha ni kwamba hata majirani wenyewe wamefurahishwa na tukio hili, na kama inavyoshuhudiwa, hawa ni baadhi tu ambao wamefika hapa kushuhudia nini kijana huyu anazungumza mbele ya kamera yetu. Lakini hebu tuwasikie wao wanasemaje kuhusiana na ufaulu huu.
Kama wazazi, anatupa hamasa ya kukazana kusomesha watoto kwa juhudi, yaani ametupa moyo mkuu sana.
Na mimi natamani hata kwenye ukoo wangu ingetokea mtoto kama huyu. Kwanza Ilemi yetu nadhani atakuwa mkombozi wetu, kwa sababu akisoma huyu tunajua Ilemi tutajulikana.
Ama hakika ni furaha iliyoje katika familia hii ya mzee Cosmas Mwaibanje ambao kwa pamoja wamefurahia matokeo ya kijana wao. Lakini lililo kubwa kwao ni kutaka kijana wao atimize ndoto yake ya kuwa daktari. Hivyo kwa mwenye uwezo wa kuisaidia familia hii anakaribishwa ili kijana wake atimize ndoto yake. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.